Dhidi ya Dickson Job. Sasa tuambie furaha iliyoje?
Asante sana. Kwanza nina furaha sana kwa sababu nimerudisha heshima yangu. Nilikuwa namwachia kijana wangu msimu wa nyuma ashinde, kwa sababu tamasha lilivyoanza mimi ndo nimeanza kushinda. Kwa hiyo nikaona kijana wangu ana furaha, nikamwachia ashinde, kafurahi, lakini leo nikataka kurudisha heshima yangu sababu mimi ndio chifu wa mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo kijana hawezi kutoka walipotoka huko Mbeya kuja kuchukua ufalme wa Morogoro. Mimi kama mimi nafurahi kurudisha heshima yangu.
Tena
Sikutaka mazoea wala sikutaka na nini, nimekasirika.
Ulitumia kigezo gani leo kufanya usajili huu Kibwana Shomari?
Nisikize, timu ina GSM, kwa hiyo wachezaji wengi wametoa kwa hela kubwa. Nikikwambia wachezaji wengi walikuwa hapo Tanzania, nimewatoa nje, wamekuja hapa. Kwa hiyo mimi kama mimi napenda kuwashukuru pia wachezaji kwa kujitokeza, kwa kunisikiliza, pia mashabiki kwa kuja kutuunga mkono na wadhamini wote waliodhamini ili charity. Kwa hiyo wazidi kutushika mkono. Pia napenda kuwaomba serikali, makampuni binafsi kutuunga mkono vijana wao ili kusudi tuweze kufikia kwa ukubwa zaidi kuwapa jamii.
Kibwana, una lipi la kumwambia mtoto ambaye pengine hizi pesa zitamfikia kwa sababu ni lengo la kuwapelekea ambao wana uhitaji wa mazingira magumu? Una lipi la sasa la kumwambia ambaye sasa pengine anakutizama?
Kwanza tumeanza na mama zetu, mama lishe, kwa sababu naamini mama lishe leo hii akienda akifanya biashara akiuza, basi kuna kijana mwingine atatokea Dickson Job mpya. Na pia vijana ambao tumewapelekea madawati, naomba wasome kwa bidii ili kusudi kukamilisha ndoto yao, kwa sababu vyote na vyote elimu ni muhimu kuzidi hata kipaji. Kwa hiyo elimu ni muhimu, na waombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwasaidia na wafikie malengo yao ambayo wamejiwekea.
Unaweza kumwambia Dickson Job baada ya kumfunga?
Kijana azidi kupambana, kwa sababu mimi nimejipanga kila msimu kuanzia sasa hivi. Sasa nitakuwa chifu mwenyewe sasa, sitaki tena dharau.
Kuanzia sasa hivi.
Kuanzia sasa hivi sitaki tena dharau.
Ni kama ulikamia.
Hapana, yani sijakamia, nimekuja kudhihirisha kama mimi ni chifu.
Kibwana, umezungumza na Morrison pale. Morrison amesema nyie mmemtumia mganga wa Yanga kwenye kushinda mechi ya leo. Amesema Morrison mwenyewe, na huyo ni mmoja kati ya mchezaji ambaye yupo kwenye timu yako.
Hapana, mimi kitu cha kwanza nilichozingatia ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo nimejipanga, na wewe mwenyewe nadhani umeona jinsi gani umetumia nguvu, timu ina GSM, nimetoa wachezaji wengi mbali. So lazima nishinde, nimheshimishe bosi ambaye katoa hela yake asijutie.
Lakini tumewashuhudia kina Kisugu kabla mechi haijaanza wanamwaga vitu.
Zile mbwembwe tu, najua tunamtoa mchezoni mpinzani wetu. Kwa hiyo katoka kayumba kidogo, nimempiga goli tatu, nimetoka na ushindi.
Kibwana, kuelekea tarehe 17 mwezi wa 7 2026 ligi ya ufunguzi Young Africans dhidi ya Wekundu wa Msimbazi inachezwa. Kwa upande wako una lipi la kuambia mashabiki wa Young Africans kuelekea katika msimu huu mpya huu?
Azidi kuisupport timu yao na ajitokeze kwa wingi viwanjani, na imani watapata furaha ambayo wanahitaji.
Ulikuwa ni msimu wa namna gani kwa upande wako?
Kwetu ulikuwa msimu mgumu pia. Kama mimi sikupata sana muda wa kucheza, kwa yote na yote namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kumaliza msimu salama.
Paredi lipo leo? Paredi.
Paredi lipo.
Wapi
Tunafanya paredi?
Tukutane samaki samaki pale watu wote.
Saa ngapi?
Kuanzia saa 5 fulani hivi tukutane pale tuje tufurahi.
Paredi la ubingwa hilo.
Hilo la ubingwa.
Job anakuja au asije?
Asije timu yake. Wewe umeona lini paredi la huku likapigwa na huyu?
Watu walikuwa na paredi la Argentina na Ureno wakawepo, kwa nini asije?
Kamista mimi hii vita siwezi kumwalika mpinzani aje ashuhudie akijilipua na bomba ili sherehe yangu iharibike.
Sisi tunamuumiza roho.
Bwana Kibwana, msimu uliopita uliisha kwa 6-3, nikakuona ulitoka ukiwa umeumia sana, lakini msimu huu 3-0 clean sheet. Unaweza ukasema ni kama Spain kutokea dakika ya kwanza mpaka 580 ndo anapokea goli, lakini wewe umeamua ukae na clean sheet yako. Ni mipango toka msimu uliopita ilianza ama ulikamia tu kwa msimu huu?
Unajua.